Shenzi sana.
Unataka kuchoma?
Shenzi sana. Sasa wadau,
Mhm.
hii nyingine mwecheche. Kuna ika shughuli,
Ingine kali.
Mhm.
kuna hii mambo inatembea hapa mtandao bwana, hii ya mambo na watu hii. Ati unapata msee umekaa kwa marriage miaka kadhaa,
Watoi wamefanya nini?
Eh.
Mhm.
kumbe umekuwa ukiraisingi mtoi mwenye si wako.
Aya.
Na wasee wengi siku hizi, mpaka hata juzi kuna doctor fulani ndiye imekuwa recent.
Hiyo ni no. Mhm.
Yeye watoto wake wawili amekaa nao, mwingine ako 5 years.
Ah. Mm. Ama unasema yule dokta mwenye anafanya DNA test?
Eh, alianzia kugongewa.
Huyu mwenye
Yaani yeye ni doc wa kafanyia watu DNA.
sinamjua, nilimuona ana trend.
Lakini sasa
Ona testia watu na kumbe mwenyewe ulishapigwa.
At a very affordable amount, eh?
eh?
Iko at a very affordable amount.
27, si ndio?
Mm.
So nasikia watu wanasema ati it's better.
Hii msee alianza na
It's affordable kujiangalilia ama?
wengine wanasema 17K, wengine wanasema
Eh bana, eh.
Ati ni
Cheki.
27, wengine 35.
affordable kupeleka watu DNA.
Hakuna, mi siwezi wapeleka.
Ah, mi nitoe 17 ya nipeleke heri nikae na mwenye sijui ni wa nani.
Si ni shauri yako.
27K
Ah,
Eh.
unapeleka
Kwani wewe utashinda umeshuku watoto wote?
27 na usave.
Eh bana. Sema uko na wanne bana.
Manze, heri utoe 17 ama 27 kuliko ukae the whole sasa hii miaka zote utakuwa na wanabeba tu ufala, watoto si wako, umeshughulika kila kitu.
Na sasa ukijaribu na upate hao watoto wanne wote si wako.
Na sasa nika
Sasa ndio the
na kweni
Ona, that's why
earlier the better.
mlikuwa mnafanya aje ukishangaa ati wote si wako? Sasa unapeleka wote.
na mwanzo naanza, unaona wakati mtoto kama mtoto wa kwanza. Yule jamaa alisema hata ikiwezekana hata mtoto akizaliwa after kama 10 days. Yaani usipite 10 years kama hujafanya nini.
Hujafanya DNA.
Akizaliwa tu huyo wa kwanza, akifika kama wiki kadhaa ama nini, enda anza kupima simu.
So Leon, nikuulize.
Usibebe mzigo tu kwanza.
Ah.
So wewe umesema ati ilikuwa hivyo. So let's say that.
Juu unajua shughuli ilikuwa yangu, eh.
So
Umeona?
Eh, mi shughuli nikipiga sinajua tu ni yangu.
Shughuli ilikuwa yangu. Nilipiga shughuli mimi
acha niseme ati
Eh.
mwenyewe.
acha niseme
Hii shughuli unajua watu wangapi wanapiga?
Ah, haina shida.
Haina shida, lakini shughuli nimepiga sure.
Au sure you?
Borake timing, borake
Au sure you?
How sure are you?
timing inaingiana.
Mm.
How sure you ni wewe ndio unapiga shughuli wewe mwenyewe?
Sikia, cheki.
Hata kama si mimi, unajua hadi mimi mwenyewe siwezi piga shughuli mahali moja bana. Unajua sasa lazima.
Sasa ndio nasema si mimi nasema
Sasa ndio maana. Lakini
Mm.
Eh.
ati wewe unasema ni shughuli ndio unapiga, si ndio?
Aha.
Lakini tunauliza unajuaje ni kama ni wewe si peke yako ndio unapiga hiyo shughuli, si ndio? And out of kupiga hiyo shughuli watu wenye si wako wamekama hapo.
Ah, lakini nalingana unapiga shughuli na gani? Kuna shughuli unaweza piga hadi dem mwenyewe aone hapa naenda kufanya nini.
So lakini that one nini doesn't
Sasa sikia, wewe unaweza kuwa ule wa kupiga shughuli, wewe labda kwake amekuweka, huyu msee leo huyu ni wa kupiga tu shughuli peke yake.
shughuli because amejua game.
Kuna jamaa wa do, alafu kuna ule jamaa anakuanga fiti wa gym. So ndiye satisfy ule wa do ndiye amrelease ampe do. Lazima pia ampe apige ka shughuli. So labda ule alikuwa anampiga tu si sababu ati anapiga game fit ama nini.
Lakini
For the sake ya kupata tu do.
unajua nini Edi? Unaona mimi?
Lakini mwenye mtoi sasa ni yule wa gym.
Ah, wewe cheki.
Na
Unaona mimi nikigonga shughuli, eh? Nakuanga sure huu ni mimi. Nakuanga sure, kwanza nakuanga tu nimejua. Lakini kitu yenye si yako, unajuanga tu.
utajua. Unajuanga.
No.
Unajuanga.
Walai tena
No.
Mzee
unajuanga.
Bro,
zijua.
Huwezi
bana kwa hiyo
Sasa hawa
jua.
field,
Kwani acha nikuulize, hao wenye wamesema ati wamekuwa na watoi
watu wote wenye wamekuwa wakigongea walikuwa wanafanya nini? Hao wote.
Eh.
it's 20 years sio ndio wanakaa kurealize ati watoi si wao.
those are weak men bana.
Weak men wapi? Hawa watu ni
Those are weak men.
Kwani hao walikuwa wajinga hiyo time because hao pia walikuwa kwa sure ati hao ni watoi wao.
men wangapi?
But they later found out that these are not their kids.
So walifunikwa na madresses.
These people are very clever, my friend.
Walifunikwa na madress. Ai.
So hebu nikuulize wewe ukue for 20 years then you come to realize that all these kids are not yours.
Eh. Mm. Mm. Cheki, mi hadi sina hiyo time ya kufikiria.
Okay, if you find that all the kids are not yours, it depends one thing.
Yeah.
So all those kids belong to one man.
Eh.
No.
Haiwezi kuwa different.
Zi.
No, inaweza kuwa different.
Hadi unaweza pata aje?
Inaweza kuwa different.
Unaweza pata aje? Tuseme ni dem. Huyu boys ako na dem, si ndio?
Eh.
Huyu dem ya huyu, tuseme ni mimi namgongea, si ndio? Unapata aje watoto wake ni wangu. Haiwezi kuwa aje? Haiwezi kuwa ati ni watoto wa huyu bado huyu. Ah ah.
Inaweza kuwa.
Inaweza.
Inaweza kuwa
Eh bana, kwani dem
Eh,
because
ajipendi?
lakini basi huyo dem
Kwani na hao mademu
no.
Kwani dem ajipendi bwana?
pia, huyo dem apendi maisha yake basi.
No.
wenye unaonaga saa zingine na social media anasema ako na watoto watano but wazazi hata hajui nani baba ya nani, nani ni baba ya nani.
There's a musician mwenye ako na mtoi mwingine ako Germany, mwingine ako Norway, mwingine ako Kenya.
Hajui nini wao. Though inaweza happen.
So ako na watoi lakini their fathers comes from different places.
Kuna jamaa mimi nimeona hiyo kitu ni possible Kenya amesema though.
Ni venye tu sasa for example, huyu dem anaweza sema ati hi, mi nataka mtoi wangu huyu mtu wa gym, naona huyu mtu wa gym ako very attractive. So anataka seed wa huyu mtu wa gym, si ndio? Kidogo kidogo ameona yule top musician celebrity anakuja huku Kenya, si ndio? So ameamua ya kwamba oh, tulishaongea na huyu celebrity online. But this celebrity is performing very well, so I need his seed too.
You understand?
Cheki, huo ni manzi
But usually those kind of things are in line with form.
Acha
umbwaku basi.
No, let me tell you.
Mbona ushinde umehanyanya ukitafuta maseeds tofauti tofauti?
Let me tell you.
Ai.
Let me tell you. That thing is happening.
Kila mtu ako na nini zake za kufikiria bwana.
Mbona ukuwe tu ni msee wa kutafuta maseeds, uchukue hii uchukue.
Ah.
Utatafuta hadi witchcraft, waganga.
Wengine ni sababu ya shida, wengine ni kwa sababu ya kutafuta, anataka kumacha, anaona labda huyu msee nikilea
Bro, utazaa waganga hadi. Ai, watu wanakuroga hadi.
Let me tell you, let me tell you one thing.
ai.
It's all about the desire. Kila dem anakuwa na desires zake. Una get?
Zingine za kishetani hizo bana.
Kweli ni desire but ai hapana. Ingine bana, kwani hajipendi?
Zingine za kishetani hizo bana.
Kama gani?
Huwezi niambia ati kwa hii nyumba uko na watoto 4 na hao watoto 4 kila mtu ako na babake.
Si maajabu.
But also
Let me tell you.
Hivi vitu zimehappen.
no. Hapana, sikiza Jeff. Hadi unapataje? Hadi huyu dem mwenye anaenda kugongwa kila mahali bwana. Ni unapata ni dem hana kazi.
Hana kazi,
No.
Hakuna kitu anafanya.
hajielewi.
No,
Huyu ni mtu hajielewi.
Obvious, hakuna venye unaweza niambia aje dem, huwezi niambia aje dem anatoka kazi around 6 ama 5 alafu aende kugongwa.
let me tell you.
Saa ngapi?
Let me tell you, Leon.
Hata kwa hiyo masaa.
There's one thing.
A good example.
Hiyo masaa ni mbaya.
Okay, a good example ni
Au sure hiyo alikuwa tena kazi full time.
unaona kama
Ah, tuseme unajua demu yako bana. Eh, rada.
Ai.
ona, a good example
Eh.
You know,
ni Akothee.
Boy.
Ah, eh.
Akothee ako na watoto wengi, si ndio?
Eh, bana.
Lakini sio msee mwenyewe akiingia kwa relationship anakujanga nao watoto kwa hiyo relationship. Anakujanga akiwa peke yake na anakujanga hapo juu anajua chenye uko nayo. Unaona? Si ati mtu mwenye anagongwa gongwa. Yeye anaingia na akili.
Let me tell you one thing. No, nyinyi mnafikiria ati these ladies are angels. So, mnawaweka, hey, these ladies are angels, they cannot do these things. These things, hizi dark things are just for men. So, ndio maana hata siku hizi ukisikia dem anaweza kucheat unashangaa, hey, ananicheat aje? Because una pretend these ladies are angel. Bro, this lady has desires venye tu wewe unaona yule dem mwenye ako na curve unataka huyo.
But
Unaona yule petite unataka huyo. That is the same thing with those ladies.
hapana, but it also depends with the lady. Kuna dem haizi kwa hizi, kuna dem, kuna dem.
No, let me tell you that it's all over.
Acha malizi ndio.
It's all over.
Haya.
Haya, endelea.
It's all over.
Acha nikwambie. Nyinyi mnadhani hao madem as in as much as ni demu wako na anajua this is my mom na nini, lakini kuna ule mwenye atakaye asema ai, mtoto wangu akiwa huyu ndiye akikuwa baba ya mtoto yangu, kuna some traits kenye siwezi nikataka huyu mtoto wangu akuwe naye kama huyu.
Ni angels. Yeah. Yeah.
Bana, hiyo ni kitu.
In as much as nakupenda na nini, lakini sitaki watoto wangu wa grow like you.
Leon nasikia hiyo kila siku, kwani hao mademu wako aje?
Bro, watu wanagongwa. Au
Ah,
Lakini cheki, ukiweza gongwa na mtu kaa mimi, watu kaa watatu hivi, utaacha
comes kuna jamaa ameishi kwa marriage.
For example, acha
kugongwa, utaumia.
Bidii utaumia hapo eh.
Utaumia. Bro, kuna mtu akikugonga, hautaitamani kugongwa kwingine.
Ai. Anajua.
Eh, lakini hapana, literally wacha hadi kujitetea, wacha kujitetea hapa.
Kuna vitu huwezi satisfy.
Kwa literally kuna kudema anataka kujaribu, huku kuna kaaje huku.
Eh.
Canaan kuna kaaje Egypt.
Kama kuna kaa
Egypt kidogo.
let me tell, acha nikwambie kitu kimoja. In a day pale street wale mademu wanaweza lala na wanaume wangapi?
Like unapata I had a scenario kwenye dem anakuwa like amelala na watu kaa nane hivi.
In a day. You
In a day, in a
in a day.
cannot do that in a day.
day, yeah.
Well, Leon huwezi fanya hiyo in a day.
Mi siwezi. Siku moja siwezi lala kabisa
So it means that when it comes to sexual activity,
Compare sasa
jamani.
that means that if it comes to sexual activity, women are much better than
nao. You compare.
Lakini but those are different people.
you.
Those, see, those are not women.
But they're women. But they're women.
Those are not women. Yeah.
Those are devils bana.
Women, bro.
Hey, hiyo ni hippo.
Na remind them
Ni hippo mzima.
They're women, si
huwezi jua.
Eh.
ndio? Si they're women.
Hapana wewe.
But in a day,
Si wanawake.
Bro,
Hao watu wenye nyinyi mnaenda mnagonga.
when it comes to sexual activity, they can do what you cannot do. Sasa ni ukweli.
Yeah, and literally they do fake.
Si ati they do fake. They enjoy it.
Anaweza enjoy na wewe na atoke tena aenda enjoy Jeff na aenda enjoy.
ukiweza gongwa sijui.
Ah, no, ina depend.
Bro, ukigongwa vizuri bana.
Ai, uone mchezo kenye inachezwa kampo.
Au mwenye anarudi ni venye hajafikisha ile
Let me tell you another thing.
Yaani
point.
Bro, gongwa vizuri.
Hajafika point. Hajafika point.
Let me tell
Ai, huwezi rudi.
msee, haujai kuwa kwa plot unaona dem anatoka kwa hii keja, anaenda anashuka
Hello.
Huyo hajagongwa, huyo hajagongwa
anaenda kwa hiyo keja ingine.
Hajagonga, huyu ni kuguzisi, huyu
vizuri.
Ai.
Huyo ameguzwa guzwa akaachwa.
ameguzwa tu hapa juu.
Let me tell you another thing. Between you and a woman, nani anatakanga kama ni sexual activity, wanataka vitu crazy sana?
A man, a man. It's a man.
How?
A man, a man ndo who desire hizi vitu sana. Women never desire, it's the man who desires. Eh.
Juu una feel kuna venye ukieka, kuna venye.
Kuna venye ka tuseme, kuna scenario eh.
You know what?
Dem akwambiaje kuja unipige massage, si ndio? Umempaka tu vizuri tu ile mafuta tu vizuri. Yeye alikuwa anataka massage. Ile moment umeanza kupiga, bwana unaona kinywele bwana inakuita ita. Hey, rada.
Wachana hiyo, aongelei ya mwenye
I'm not talking about that one.
Eh, eh.
amekuinitiate.
I'm talking about dem anaweza kuambia ati mimi nataka nishikwe hivi, nifanye hivi, nifanye hivi.
Eh.
We goal yako inakuanga moja.
Haizi takuwa kushikwa kama hajaishikwa. Unafaa, si ni wewe ndio unafaa kumshika ndio saa kuange Anatumia kama example, nataka kushikwa hivi.
I don't know whether Fluke you are trying to get what I'm saying.
It's as if you're not getting what you're saying.
Mimi nimepata kenye Jeff anamaanisha.
Ebu elaborate hapa.
Kenye nasema ni we ukienda unakuanga na goal moja. I'm just going there to ejaculate. Yako inakuanga period hivyo. Si ndio? Sio?
Si ni hivyo tu.
But for a lady ukisikia we unaweza ingia tu kwa lady hivi na ikuwe hivyo.
Ni hivyo.
Anataka umfanyie vitu mingi, si ndio? And those things are very very crazy. And very very dark. That's what I'm trying to talk about. When it comes to that sexual activity between you and a lady, nani anatakanga vitu very very crazy?
Lakini hiyo kitu ina depend bana.
There was a question ningekuuliza lakini it's so much.
Hiyo kitu
Uliza, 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 uliza.
Ah, leo nijibu sasa.
Uliza.
cheki hizo, unaona hiyo?
Uliza.
Unaona ikifika hapo, sisi wote tunatakanga hizo vitu.
Nimewezwa.
Hadi sisi tunataka kufanyiwanga vitu crazy.
Kama gani? Wewe Fluke unataka kufanya?
By the cheki, ukiingia kwa nyumba ni mahuya kahuya kahuya.
No.
Si dem peke yake.
Hey,
Unataka hizo ndo
Bana,
acha nikwambie.
nataka.
Kwani hutaki hizi ma strange strange?
Floki, acha nikuulize. Wewe before uingie game vizuri. Do you really need that nini foreplay as much as dem anahitaji?
Ai bana, mimi nahitaji juu.
Is it so much necessary
Ah, ni
Wallahi mimi nahitaji hiyo kitu.
kwako?
mbaya msee.
Ni mbaya.
For me,
Mi nataka kila asubuhi nikiamka jamani.
Explore bana.
then you have a problem.
Explore here.
Then you have a problem.
Bro.
Ah.
That's not the truth. If you need a foreplay as a man, then you have a problem. Because as a man, it's what you see and erection direct.
Ah.
Final. Period. So kama wewe unataka nini, then you have a problem.
Ai, unaenda straight to the point.
Eh?
No,
Yeah.
Ai, hapana, ni mbaya.
haimaanishi kukuja straight to the point.
No, I don't know.
Ah, yeye huwa na hit direct bana.
No.
No.
Eh.
Hamjampata, hajamaanisha ati just to go game him direct.
Sijui, Floki, I want you to get me very carefully.
Eh.
I'm saying that for you, ile time umeona dem sa, wewe uko ready, like uko on already, si ndio?
Eh.
That's what I'm trying on.
Ukweli, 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 eh.
So you don't need for someone to akufanyie foreplay ndio ukuwe on.
As in, it's not a must.
Ah, it's not a
Si ndio?
No, si
must.
It's not a
lazima.
So kama wewe unataka dem akufanyie foreplay ndio ukuwe on, then you have a problem.
must for a man.
Si ati anafanya ndio ukuwe on.
That's the truth.
Si ati uko on, uko on already, but ukiingia hapo bado uko on.
Uko on already lakini kuna kitu fulani.
We? Sisi kama unaelewa, uko on bado.
Huwezi elewa hii kitu bana.
Ukiwa bado hapo uko on.
Alafu akufanyishwa basi da.
Ah bana, ile at least aone but they have a man, eh? Bana, unaendaje?
Niko na mwanaume.
Usikii uko on bado Jeff, eh? Lakini kuna kitu fulani unahitaji.
Yeah.
But that's now that's the point that Edu brought out, that inafaa ikuwe much as ile ya lady ama ina yeah.
But you can't compare the same way unahitaji uko on nini kuku as in foreplay in as
Yeah.
Yeah, wezi, hiyo nayo wezi.
much as venye dem anahitaji.
Hapo sasa tumeagree wote.
Yeah, tuko on hapo.
Sasa tumeagree.
Hapo tuko pamoja.
And now that foreplay is crazy. For ladies are crazy and as ni just like way yako is not that crazy as for a lady.
Ah, yangu si crazy bana.
Alafu je?
Unasikia dem anataka sijui nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Wewe yako is very short. Wewe hata kama hujafanywa hivi.
But it is justifiable. For them it really matters bwana.
Huh? For them it really matters.
Ndio vitu zingine zihappen na nini.
But also it depends with the kind of man. Even the kind of man depends.
Now that kind of man alisha create kwa picture.
Yeah.
Alisha create already.
You know, for the moment anaenda pale alisha create kwa hiyo kwa picture. I need, that's why anasema I need this tall, dark and
Cause literally kuna
tall, dark and masculine guy, because now you know this guy is like a monster. When I go to this guy now, everything like nime surrender, I've surrendered myself to this guy.
cause literally kuna mwanaume anaweza enda ako like, okay, maliza kitu unafanya utoke.
Yeah, now that is now that corporate guy mwenye ako that
Maliza.
Wewe maliza shughuli uko nayo.
slim corporate guy, light skin, eh?
Wewe Steph.
Lakini mahue hue lazima bana. Mahue hue. Asubuhi.
By the way, kitu niliona ikiwa fiti.
Ah.
Eh?
Ati ukiingia kwa nyumba anafanya kanywele hivi.
Ukiingia kwa nyumba tu hivi.
Huya kahuya kahuya.
Ni hivi.
Ni mbaya.
Alafu cheki niulize, hii trend fulani ya madem kwenda club bila nini bana?
Bana, haibambi.
Bila kifuniko za asali bana.
So
Haibambi.
Ai. Siku hizi
about that.
Kaa juzi zi, kaa juzi,
mnaangusha makampuni bwana.
kaa juzi nimepanda tu
Eh?
Bana.
nini bana, nimepanda tu stairs fulani za kuingia, hey, ilibidi hadi nimeshuka.
Unaangalia juu hivi unashtuka.
Alafu mnaona mko na mtu hapo, mko na mama kando yako.
Ukaingia kidogo, hey!
Hey, inabidi hadi kwanza umepiga kiuta. Ni mbaya.
Kidesign tu za
Moja ngori.
Ah, ni mbaya.
Like Jeff, hii kitu mademu amenormalize, eh. Unaenda maklab bila kifuniko ya asali bana.
But literally mwenye ameenda hivyo anajua kenye anataka.
Like alafu unajua nimewatch hizi ma street interviews, eh.
Ni lazima tu.
Like ni kitu wanainormalize.
Yeah, it's like
Sasa najiuliza mbona iko hivyo? Alafu nikauliza best yangu fulani mdem, akaniambia the only time anaweza fanya hivyo akienda house party.
Juu anajua anaendea nini.
Anajua anaendea nini.
Anajua
Ah, so
Mwenye akitoka kwa keja anaenda akiwa bila, anajua nini anaendea.
ameendea nini.
Yeah, that's true.
how
That's why hii story imekuwa juzi ya kina nani, ya kina Mosiria.
Hataki stress ya dr dr.
nataka tu
Yeye anajua business yake nini ita happen pale.
Anataka tu ile stingo ya mkiwa hapo hivi, anajua kitu anaendea bana.
Mnaingia kidogo.
Like Jeff, unaweza kubali dem yako tu akuwe hivyo?
Okay,
Atoke kwa keja bila.
Like
first of all, one thing that you guys assume that you can control your lady venye we unataka,
Anaenda kazi.
Ah, you can never control.
You can never control.
you can never control.
You can never control.
So when a lady decides that, hey, I'm going to do this thing, so you cannot stop her from doing that.
Yeah, do it.
You can't.
Atafanya upende usipende. So hata kama ukuwe strict, hata for example there are guys who are saying that, hey, mimi nitakuwa inaitwa DCI ama nani for my girlfriend. So mi hata place naenda namweka ma bodyguards hadi madrone. Utapata hao ma bodyguards ndio sasa anakucheat nayo.
Heri hivyo but
These people have the ability, anadate nyinyi wote watatu,
Ehe.
na mwezi jua.
Yeah.
but anaweza kusatisfy wewe, kusatisfy na kusatisfy.
But what I come to realize that they say that ladies are smart kucheat than boys, but I found out that that's not true.
Kabisa. They are. It is true, by the way.
It's not true. Let me tell you why I'm saying that it's not true.
Bro.
They are very smart.
Let me tell you.
Ay, ay.
ana cheat.
Bro.
No, not true.
Eh,
Not true. Let me bring it out for you now.
Tuambie
The
hebu sema.
tusikie.
reason as to why I'm saying that these ladies are not smart when it comes to cheating than men. Nilete out.
Leta.
All right.
Na leta, wacha tusikize hii.
When a lady has like three boys, sindio?
Nani mbaya.
Now she's the one in charge. She's the one who's controlling these things, sindio? This is a married lady, sindio? Yeye ndiye ana decide, hey, anakwambia wewe usinipige simu hii time, sindio? For you as a man utasikiza, utasema, hey, I won't call this lady at night, sindio? I won't make a call at night, sindio? It means that now these men are cooperating, sindio? Anakwambia ati, hey, communication yetu inakuwa physical. So tuna meet kama ni work, tuna meet hapo kwa kazini, tuna schedule kila kitu hapo, si ndio? So ana schedule hapo, anasema, hey, we will meet at this restaurant ama hii hoteli, si ndio? Ukiniona hapo usinipigie simu hata usinikujie, tuna meet kwa hii room, room A205. Tuna meet hapo huko third floor ama second floor ama huko fifth floor. As a man will cooperate, si ndio? Let's now turn it out. That's why men are being caught. Let's now turn it out. That's why I'm telling that women are not smart when it comes to cheating. For a lady, uko na au ma side chicks, si ndio? Umeambia dem usini text usiku ama usinipigie usiku. Dem atakupigia simu saa 4. Hello, uko aje? I just wanted to say good night, my love. Unaambia, hey, don't text me at night. Wewe una watch pale football. Anakutext, hey, nilisikia wewe ni mgonjwa. Hey, sorry. Quick recovery. Eh? My love. You see now inaleta like ka instinct fulani. So this lady, at least if it's your wife, anaanza kujua, hey, something is wrong, si ndio? And this lady will go to that extent whereby atatafuta namba ya bibi yako, hata ujue amepata wapi.
Jeff, are you talking out of experience ama unaongea juu
Ni huyu kijana
Na mimi naona ni kama una support point
vitu unaona?
ni kama kijana amenini.
yetu.
Hadi umeona ame support ile
No.
Mimi naona ni kama una support hiyo point kwa ulikuwa unakataa.
point nyingine yenye alikuwa anakataa. Kuna point alikuwa
No.
Bro,
anakataa. Si umesikiza?
No.
Kuna, no, literally kuna
women are very smart.
Ah ah.
we hujasikiza.
Ye anasema
Like nimesikia hiyo part yake, nasikia venye anaileta.
Si hivyo, ile point yenye alikuwa na let out ni yenye alikuwa amejaribu kuinini.
Ay, alikuwa anakaa ni kama
unajua ye
Eh,
Kuna
anajaribu kuprove.
that's what I'm trying to bring.
point, kuna point.
I'm just trying to and I prove I'm proving that point.
Ana prove ile point iko sawa.
You see, no, no.
Umesikia ameanza kusupport.
So which point are you proving?
Yeah.
Which the point that I'm proving is that when it comes, for example, this is a married woman, si ndio? Sasa ako na wanaume nje, si ndio? These women, this
Sijui kama tuko pamoja.
Ngoja, let me ask the question again. Are you talking about women are smarter than men or men being
Women being smarter than men.
I'm talking about men being smart, not than women if when it comes to cheating.
smarter than women? But from your point nasikia, ebu defend it now.
But from your point is very different.
I don't know.
From your point ni kama
Now bring it to sikia sasa.
Ni kako like women are nini?
No, let us hear.
anasema women are
No, I'm saying that
Wacha defend.
Different.
men wako smart kama ina come to cheating than women.
hiyo hatukatai, hiyo iko sawa.
Si ndio?
To explain.
So ile kitu yenye nasema that women are smart, it comes out because men are cooperating. You understand? It's because you are cooperating. Because sasa nimeflip hii kitu on the other side round. So first nilileta a married woman ana cheat na hao wengine, si ndio? These men are cooperating, si ndio?
But really once unafaa kujua aje, once mtu ameenda kucheat, haendi kucheat juu anapenda mtu. Na kucheat juu ya kinywero.
Ah, so that's what kenye nilikuwa najaribu
Solombo.
Bana, eh.
kusema is because this woman ako na hao wanaume nje, si ndio? Ni yeye ndiye ako in charge, si ndio? So these men are cooperating, si ndio? But now nime turn it on the other side. Now it's this married man with these women. They will not cooperate the same way On the other side. So you understand. That's what I'm trying to bring out.
But ukiangalia vizuri, mwana married, yeah, I'm getting you.
Are you getting me?
So which means those girls will be texting him.
And then these
Unajua.
But also Jeff, Jeff, but also it
women, they won't cooperate.
They will be texting him,
depends.
They will be hata ukimwambia, "Hey, usinitext, usinitext," They will be caught, not because he's not smart, it's because those ladies are not cooperating.
which means the man will be caught by the wife.
Are you guys getting me?
So the girls are the problem now.
Now the girls are the problem because when it was on the other side, these men were cooperating. That's why you are saying that these ladies are smart. They are not smart. It's because those men understand what it means by kukua patient.
Ah.
So when you say that ladies are smart when it comes to cheating, then it's wrong.
Hey.
So mmenipata ama nani ako na swali?
Let me tell you, Jeff, yani our point ni ile
Bro,
Mhm.
hata wachana wenye wako kwa marriage. Just normal tu kama sasa hivi venye una date. Your girlfriend anaweza kuwa na another wanaume kama wanne ama watano. But she will satisfy you, I satisfy yule mwingine
na ujui.
Because they are cooperating.
na you can't know. Not about cooperating.
Because they are cooperating. Because let me
Kumbuka hata wewe mwenyewe you have power as a man. You know scenario kenye unapata man ana cooperate kwa dem ni ile scenario kenye dem ni everything. Huyo mwanaume amechukulia like huyu dem ni everything. So huyu dem akisema kitu ni lazima yeye afuate kwa sababu asipofuata haezi pewa kiwero.
Now let me tell you.
Lakini what about kama wewe ni mwanaume, mimi ndio niko na do, mimi ndio na finance huyu dem. Which means nikimwambia kitu lazima afuate. Juu asipofuata hawezi pata hiyo nini do yangu.
Then let me tell you the truth again. A lady cannot cheat with all men that are in charge. Some must not be in charge.
Yeah, true, true, true.
That's not the truth. So it's only one guy who's in charge.
Yeah, ni kweli.
So the rest are not in charge.
Yeah.
So the rest, she's the one who's controlling. Now it's only the one who's in charge. So get that. If all these men are in charge, then itakuwa ngumu kwake. She won't cheat. Atakuwa loyal only to one man. So only if this one man is in charge, then means that the rest she's in charge of.
Wacha nikuulize,
Yeah.
Umesikia mimi sijaongea.
why is it easy?
Hiyo time yote sijaongea.
Hiyo point mi siwezi ongea hadi mimi hapa.
Why is it easy?
Ni mbaya.
Acha niulize this question. Why is it easy kujua like mwanaume ako na watoto huko nje than kujua huyu, as in, than wewe kujua sasa umekuwa ukilea watoto wenye si wako, as in
That's what I was trying to tell you. When this man ako na wanawake nje, guys, I want you to get my point.
I'm talking about watoto.
Si watoto, see, a lady will find out that my man has kids outside.
Eh.
How?
Very easy.
That's what I'm trying to tell you.
Very easy than you knowing that those kids are
Very easy. See, that's what I want to explain to you.
Yeah.
That's what I want to explain to you.
not yours. Eh?
Because that woman is not cooperating. You see, for a woman kama akona huyo yule kijana, in fact yule kijana anaweza jua ati, "Hey, those are my kids," si ndio? Na wewe hujui. Na amejua vizuri ati from the time huyu mtu yeye alikuwa amezaliwa tu hivi, alishamwambia, "Hey, these are your kids, but I'm not going to tell you that these are your kids." So this guy is going to be quiet for all these years, si ndio? Now this guy is cooperating. So huyu kijana amenyamaza tu, anasema, "Hey, those are my kids. That guy is raising my kids," si ndio? Amenyamaza. But for another woman, now she will, ndio maana nikwambia utasikia tu ashaenda hadi kwa ashapata hadi namba ya huyu dem, ashaenda FB, ashamtext, "I just wanted to know how she looks. Hey, kwani mimi hunitaki?" Now she want to be part of you. Anataka ajue ati yule dem ajue ati, "Hey, I'm here." No, it's not the man. The man will tell her, "Hey, tuweke hii kitu ikuwe secret." Yeye atataka hiyo kitu ikuwe nini? Ikuwe secret. So when a man is cheating, you find out that it's very hard for those ladies to cooperate. So ndio maana anapatikana kwa urahisi. But for a lady, you'll find out that these men are cooperating. So that's why they're saying that these ladies are smart.
Okay.
They're smart because those men are cooperating.
Okay.
So at this point, that's why I told you that one guy must be in charge. At this point, is this man who is in charge, and yule kijana mwenye amezaa naye mtoi, she's not in charge. She's the one who's controlling her. So you understand?
And now that brings me to a question. Sasa hii ni kila mtu. What if sasa umekaa in that marriage for quite some time, then ukakuja kurealize huyu mtoto au mtoto si wangu. What will you do?
Ah, yeah.
Tuseme umekaa like 3 years or
You tell you
First before nijibu hiyo, hapo sasa tumeelewana vizuri.
4 or 5 years. No, ni for kila mtu. Sawa, tumeelewana your point.
Iko sawa?
iko sawa, iko sawa, iko
Unajua
Ni sawa.
sawa.
nini Jeff?
Eh, iko sawa.
Ngoja kwanza.
Ehe.
Unaona hiyo point yako?
Aha.
Nilikuwa na ngoja ufike point naweza changia na sijaona. Umeleta point ukajiprove na
Na akajijibu.
Okay.
like si hatujabonga, unajua that's the issue now. Si ati tumenyamaza for juu tumesikia ama tujasikia. Ni venye umeleta point,
Ebu give your side of the same story.
Give us your side. Yeah.
the same story.
Yeah, the same issue.
Bro, bro, bro.
Now, you see, she said that women are smart when it comes to things, ndio?
Ah, yeah, mbaya.
Now prove it to us. Mimi nimeprove point yangu.
Mbaya.
Kila mtu anaweza prove point yake.
But the bottom line ni they are.
Mimi nimejiprove.
Ebu let's hear from you.
Bro, women are smart. Eh? Naweza patia scenario ya mimi, eh? Mi nishai date dem fulani.
Mambo ndio hiyo.
Sikiza sasa. For 2 good years, eh? Ile mnaongeanga like mnaongeanga kani asubuhi mnabonga, kani lunch time mnabonga, kani jioni mnabonga, eh? Ile like mkifunga mnaonana. Kumbe kadem we were around three boys, eh? Hivyo ndo tumegrow three boys, tulikuwa mabeshte hivyo. And then after all these 2 years, eh, I came to realize there is a time nilimpigia and then unajua nani alishika simu? 2 days after nimetoka hapo, like tumekuwa na yeye, eh?
Ah, ah, ni mbaya.
Ni mbaya.
So nimepiga simu, "Hello, ni aje?"
Unasikia tu hello.
Ai
Eh.
bana, sauti inashika simu nikaa najua, eh? Nika assume. So ikamaliza around tena 3 days, nikarudi huko, si ndio? Tukakaa, eh, naona anapigiwa, eh? Naona anapigiwa na hii namba anapigiwa nayo bana, nikaa niko nayo, unaona bro, kushika simu kumbe ni ile best yako, unaona?
Best yako sasa ndio kumbe anakupigia side.
Eh, like tuko circle, tumekuwa mabeshte watatu, unaona?
Ah.
Na nimemdate for 2 good years. Na huyu jamaa hajaijua huyu ni demu yangu. Huyu jamaa pia hajaijua huyu ni demu yangu, unaona? Ni huyu dem.
Ah, sasa shida si ni yako. Ah, shida ni yako.
Sasa makosa ni yako.
Makosa ni yako.
Sikiza, sikiza, sikiza kwanza.
Eh.
Like nyi wote mnachezanga chini, hakuna mtu anajua, si ndio? Ni huyu dem peke yake kumbe ndiye anajua anawadate nyi wote. Unaona? And then after nimerealize hivi nikauliza huyu dem like, we, si sasa si upende tu mtu mmoja ama like issue ni gani? Juu hatuwezi fight na huyu boy, si ndio?
Afanye mamorio gani? Juu real sense si mamorio inakuanga tuseme kama ni mori wangu kabisa,
Sasa tumeji
Unaniambia, si ndio?
like
si unajua mimi na date nani?
Bana,
like
Unajua kwela wangu
unaniambia tu.
alikuwa mali, unaona?
ama aje?
Like sasa like
Sasa unawafichia. Hiyo ndio shida yako sasa.
Sasa nyinyi wote nyinyi mamorio, nyinyi mamorio na
Sasa mbona uwafichie?
sasa sikia, hapo naweza chukua mistake ilikuwa yangu.
mmefichiana nini?
And then nikamuuliza like, mbona upendi, si upende tu mtu mmoja? Akasema natupenda sisi wote. Akatuambia hapa.
That's impossible.
That is nonsense.
Sasa mi nikajitoa.
No, impossible.
Ajijui.
That's impossible.
The same same thing ikafanyika kwa the third person, unaona? Akacheza huu boys na huu msee kaa juu. Unaona? Sasa ndio maana nakwambia women can be smart, smart than smarter. Unaona? Unaweza chezwa chini ya maji bila kujua.
Eh, bila kujua walai.
Chini ya maji bila kujua. Usisema ati sijui men are smart when it comes to cheating.
Men,
Women are smart.
Wanaume kwanza ndo rahisi kupatikana.
oh, mwanaume kwanza kwangi smart.
Very easy.
The first thing,
Mwanaume kwangi smart.
Mwanaume hata kwangi smart. Unashikwa kama shezi haraka tu.
Ai, washikango hivi. Eh, buda.
unajua the first thing, Edu anaweza kuwa na mademu watatu. But kuna mtu mwingine anapenda sana kati ya watatu.
Dem atajua.
Place atajua time utakuwa na divided attention, unaona?
Hadi si hivyo. Yeah, thank you.
Kuna tu venye, kuna tu time fulani ikifika,
Dem anaweza kusoma by the way.
Dem anakaa tu chini ako like, okay, huyu kijana ako na mtu
ah bro,
Ata note tu.
mwingine.
Huyu.
unanicheat, unanicheat na
Ah ah.
Hadi venye ulikuwa unamuongelesha imebadilika, but yake haiwezi
ni hivyo. Yake
Ata realize
badilika.
haiwezi badilika usikii.
even those small things tu peke yake.
Hey.
Wallahi ya dem haiwezi badilika hata akiwa cheat watu 5.
Yeah.
Atakuongelesha vizuri, atakuja.
I think the reason as to why you are saying that is because you are looking at it in a bigger picture.
Lazima tuiangalie hivyo.
Like unaangalia
Yeah, lazima tuiangalie ikiwa yote.
Hey.
ati dem akikucheat kuna venye una expect ati ata react ile nini.
No, we are not expect ni kitu like inakujanga tu automatic. Unaona, it's like a microchip.
It's something that is there, yeah.
Ukiekewa itaoperate venye imeekewa, unaona?
But let me tell you one thing.
It's hard, cheki. Wewe ndio ulileta hii nini conversation ya ati mbona mtu amekaa like 20 years, wewe hujajua ni mtoto wako, si ndio? But tuseme if it was me that I had children out there, sema alikuwa shajua.
Angeshajua.
But yako 20 years bwana, unafanya nini na yeye?
No, I but I gave out
20 years unafanya
Jeff, umepata point yangu?
the reason. I've gotten a point, but about that one, I gave out the reason as to why.
Yeah.
That's very easy.
So you do.
It's very easy. So
I
When it comes to
women are
know I give I
cheating, eh?
smart.
Women are smart. Hiyo ni kitu na
Bwana, ladies are smart bwana.
Women are smart.
no up there I still strongly disagree.
Ay, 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 ay. Ay. Bro,
Yeah, women are smart
I
acha hii kitu
bana.
disagree.
ikufanyikie ndo utajua.
They are very smart.
I disagree. I know. For that to happen, that means that there's that guy that she's in charge of. This is a guy that anaweza mwambia, "Hey, call me at this particular time. I'll call." Or inaweza happen now that you guys are from different places. Maybe this guy is from Ruiru, this guy is from Eldoret, and the other guy is from maybe say Kitengela. That's very possible because you won't know if ameenda huko, ameenda huko, ameenda huko.
Na kwani akitembea hivi vyote, kwani.
You cannot tell.
Anaweza, for example,
Ah, bana. Kwa nini girlfriend ama ni bibi?
si ni girlfriend, kama ni girlfriend,
Ama ni girlfriend bana, tumeitikia cheat.
Girlfriend.
kama ni girlfriend then it's possible.
Ah, girlfriend tumeitikia cheat.
No, if it's a girlfriend, it's possible because this lady is not married to you guys, si ndio?
Yeah. Yeah.
But for a lady who's married, these guys will know that this lady is married. Lakini dem hawezi cheat wale wanaume wote na hao wanaume wajua ati this lady is married.
Aya, bro.
Even a nini, even a wife, mwana bibi.
Hey. Ni mbaya bro.
Even a wife, no. Literally hadi bibi mwenyewe akicheat, haizi cheat na more than two people. Inakuanga hivyo. If you want to know, by the way, bibi akicheat haizi cheat na more than two. Juu anajua atashikwa.
Atashikwa.
Your wife.
But akicheat na mmoja, huwezi jua.
Huwezi wajua.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja, ah, huwezi jua bro.
Bro, ladies are smart.
Huwezi.
Hey.
Bro, ladies are smart bro.
Bana.
Okay.
Very smart.
Aya, aya, aya.
That's why nakwambia atakusatisfy ile design kenye huwezi shuku, hata huwezi sema hata huyu anaweza kuwa na nini.
But Jeff, no, wewe kama the husband bana, leo unapitia hapa uko like, buda, hiyo ni tamu, unapitia hapa ingine atajua.
Ah, atajua. Atajua.
But yeye
Atajua.
Utapita tu keja tu kuna design hata unakaa tu
haizi.
No, let me tell you, atajuaje if those ladies haven't shown
umebambika ama nini mtu huyu.
Mama yangu, bwana atajua bana.
any sign? Any sign.
Bana atajua, atajua.
Inakuanga tu obvious.
Hey.
Like okay, do you have a girlfriend once?
Uh-huh.
Uko na girlfriend?
Yeah.
Yeah, hiyo girlfriend wako hebu mcheat siku kaa tatu hivi.
No, let me tell you, there's a time kuna wanawake,
Hebu jaribu kumcheat siku tatu. Bwana utasikia tu amekwambia
Eh.
these women do psychological manipulation. Anaweza jua tu hauna mtu, si ndio?
Yeah, anaweza jua.
Like she is aware that hauna mtu, si ndio? Lakini kuna zile maswali anakuwekea that's why kukutest inakuanga kila siku, but utaanguka hizo test. Sasa she's not testing you now that anataka kujua ni instincts zake zinamshow tu.
So that's why they are smart.
Hizo tu ni instincts zenye zinamshow, hey, am I alone in this league? And it will happen like that every day. Na umejua ikihappen hivyo every day, one day one time utafall. So ni tu nature, hizo ni instincts za kutest.
Ndio maana Jeff pia unaambiangwaje, pia unapatangaje if you want to marry someone, huwezi marry someone who is older than you.
Hey.
Eh.
Because really bwana, hadi
Tafuta mtu
Yeah, that's true.
age mate jamani atakuja akupite.
Huwezi. Hata age mate.
atakupita.
That's true.
Anakupiga psychology town sana.
Huyo in terms of IQ yake iko juu.
That's true.
Yeah.
That's true. That's true. Hapo nani mkubali?
Sasa
Ni mbaya.
Ni mbaya.
So kwa madem, unaona
tumalize story.
Tumalize hiyo.
hapa main point ni madem, women are smart than men.
Very smart.
No,
Ah, munijibu sasa Mike.
Ai.
I disagree. Hapo
Tutakuja
Hebu sasa
nimekataa.
tumalizie point yako sasa. Sasa munijibu the question. What if leo ume find out wewe umekuwa in marriage like for 5 years, umekuwa na mtoto like not even marriage for 5 years for sometimes, but uko na mtoto tuseme 5 years na umegundua it's not your kid.
Okay.
na tumekaa for how long hivi?
Eh?
For how long?
Kwa hiyo
Mmedate.
Ah,
Kwa hiyo marriage, tuseme hiyo marriage imekaa kama 8 years na mko na mtoto wa 5 years.
marriage, kwa hiyo marriage.
okay, literally one.
Na tuko na watoto wangapi?
Hiyo ni ndogo.
Juu nimeona story pia wenye amekaa kwa marriage up to 30 years ama 40 years, but ndiye anakuja kugundua sasa watu si wake.
Okay, kama hiyo mimi siwezi judge mtoto because literally I can't go and say that, oh, huyu mtoto si wangu, sijui siwezi fanya makosa because literally si makosa si ya mtoto and I won't show anything because literally we have been with this child for like 5 years, anajua mimi ni mbii baba, alafu sasa yeye nimwambie aje, "Wewe, bwana, unajua mimi si wako."
Si makosa yake. Eh, bana.
Hiyo ni mbaya because literally wacha tu nikae tu na yeye, but niko like we bibi ujue tu ulikosea, by the way, ujue tu ulikosea.
Haita
So you'll do nothing to the wife.
So literally I won't do anything because literally hadi ukianza vita alafu watoto watakuwa watoto, si bibi ataumia, ni mtoto ataumia.
utahurt watu wengine. Unajua kuna watu wengine wataumia, si ni hao watoto.
Oh, niseme yangu.
Eh.
Let me tell you one thing about these kids that we are talking about. Umejua kama mtoi ako curious anataka kujua babake, ataenda huyo babake. For real. Atamtafuta, ataenda mtafute na muende. And mark you, this guy hajakuwa hapo akimsupport.
But the right time will come. Huwezi wambia mtoto akiwa na like 14 years old ati, "Oh, mimi bedhe si babako."
No, I'm talking about the scenario where
See,
Yeah.
mtoto ajui bado, mtoto bado
that's what I'm
Eh, bado
Ajui bado.
hajajua.
ajui.
mtoi bado ajui, si ndio?
Eh.
Hakuna haja ya kumwambia.
Yeah, mtoto bado anakurecognize as a dad.
But one thing that always happens that later on these kids always know, si ndio? But now you're talking about my action, what I'll do, si ndio?
Yeah.
When I found out that these kids are not mine, the best thing that I'll do is to walk away from that marriage now.
What you do?
Now watoi wote.
Ah bana, that's
Utaacha pia hadi watoto.
For real.
being a wicked man jamani.
Remember this, remember
You're
You're weak.
mtoto.
weak, you're weak, you're weak,
No, no,
Imagine, no.
you're weak bana.
no.
Hawa watoto wacha nikwambie, for example Jeff, hao ni watoto yani they have paid you all the respect,
Mbona?
And kids are very innocent bana.
kila kitu yani wamekufanya, they treat you kama your dad their dad kabisa.
Let me tell you one thing.
Kutoka kwa kadogo jamani, alafu
Yani anakurespect everything.
A man's ego, based on my point of view, is to have kids that are yours.
then make kids again that you know they are yours using the same wife.
So that's what I'm doing. No, I cannot do that because this lady is not loyal to me in the first place. How can I be with someone who is not loyal to me?
How do I call that is a marriage? That is not a marriage.
Also it depends.
Because when it's a marriage, then you, this lady should be loyal to me. But in extent whereby this lady is manipulating me,
So you'll divorce and go.
Also no, literally, but also it depends.
I'll just leave. I'll just leave.
Hadi nikiangalia huyu dem, ita depend. Was myself, by the way, was I loyal? If I was loyal, ingekuwa another, ingekuwa if I was loyal, at least ningeambia tu dem, cheki bana, mimi by the way niachie watoto, wewe enda, hata kama si
If you are loyal, what will you do?
So let me ask you, Leon.
wangu,
Watoto si wako,
So
yeah, hata kama si wangu na literally I can't.
na si wake. So you'll only divorce the wife here exactly.
Yeah, wife.
acha niulize Leon
Ubaki na watoto.
Yeah, watoto nitabaki na watoto bana.
swali moja. Acha niulize, acha tu nimuulize tu hii before nini,
Before that, wacha Floki atuambie kwanza.
Hapana, wacha Floki.
acha tu
Acha kwanza Floki, nataka
Wacha Floki,
nimuulize.
tuulize swali.
Acha tu nimuulize tu hiyo swali
utakuja. Utakuja.
Ah, okay.
tafadhali, tafadhali.
Ikutoke.
Ni tu swali moja tu. So Leon, you don't care whether the kids are yours or not.
Anataka nitoke, eh. I don't care.
That's good.
I don't care.
Then that's why now we are not in the same context.
Haya, sasa ngoja Edu nikuulize, tuko na watoto wangapi kwa hii marriage? Tumekaa for 8 years.
Mmekaa for 8 years. Tuseme mko na watoto wawili.
Lakini huwezi niambia, hapana, edu kidogo.
Wawili.
But huwezi niambia watoto wote watatu si wako bana. Lazima
It happens.
Pence.
Come on.
watoto watatu si wako.
Nitakuonesha hapa. Nitakuonesha hapa.
Ni my edition bana.
Wacha ona, unfortunately,
Aya.
Ama ni wote bana, wanaenda wote basi.
sikia. Nimetoka kuwatch leo for someone mwenye wamekuwa kwa marriage like hapo sijui ilikuwa imeonyesha, alisema amekuwa in marriage almost 20 years. Ako na watoto watatu. Wote watatu walikuja kugundua it's from the same nini?
The same what?
The same father, yani yeye amekuwa kwa hiyo relationship na bibi yake, but kumbe bibi yake amekuanga na another side chick huko nje. Na huyo sasa watoto wote na huyo side chick.
Labda DNA ni mbaya basi.
Unajua jamaa alijuaje?
Eh.
Yaani huyu jamaa ni mtu amejiestablish, walianza wakiwa chini mpaka ameenda amejenga nyumba huko nje. As in Nairobi tu hapa. Ameamua kwenda kujijengea a home, so ako na home huko nje.
Ah.
Amekaa na watoto wake, yani juu ameenda nje kujenga nyumba, akaona bibi yako sawa. Sasa siku moja wakati anataka kwenda job, sijui simu yake ilikuwa imefanya nini, so alikuwa siku by the home, hakwenda job. So akasema, wacha juu simu yangu imezima, wacha nitumie simu ya wife, wacha ni text nini watu, nipange watu wa kazi. Akaambia wife, nisaidie simu yako, wacha ni text watu wangu wa kazi, niwapange pange alafu tuendelee to stay. Si akachukua, akatype, akaambia wife, nisaidie, wacha nitumie WhatsApp. Akapata iko na lock, akaambia wife nifungulie. Before nini kwanza, wakati alikuwa bado ana type type, notification ikakuja hapo juu ya the other guy sasa, huyo mwenye ana cheat na yeye sasa. Kuangalia akakuwa curious with this kind of a message. So akaambia wife nifungulie, kuna mtu nataka nimtext via WhatsApp. Si wife akamfungulia simu. Akaenda kwa hiyo conversation kenye aliona hapo. Kufuatilia, kumbe this guy wamekuwa akichat na wife wake for more than year. Hiyo miaka zote ile wamekuanga naye. Kumbe wamekuwa na chatting naye for years. Wakisema they talk about the amesave tu jina yake, jina ya huyo boy, ya huyo mwanaume mwingine.
Alimsave nani?
So hapa hivyo wana talk about their future, wana talk about their kid, how they love each other. This is how this man alikuja kurealize after wameishi na huyu wife, kuenda kufanya, akaamua sasa after hapo aende afanye nini, DNA. All the three kids si wake.
So you know the reason as to why we don't agree with Nani, Leon, because Leon doesn't care whether these kids are yours or not.
Ni mbaya.
Another thing,
Bro.
Hii ni 5
Ah, lakini
another thing.
watoto wote watatu si wako.
Acha niwaambie point yangu, sawa?
naelewa tu nini.
Point yangu, tumekuwa kwa marriage for 8 years, ndio? Tuko na watoto watatu.
Eh.
Na nigundue si wangu wote. Very simple. You walk away.
Funga
No, let's
Na nifunge.
milango enda.
assume si wote, tuseme mko like mmekuwa in marriage for like 5 years, mko na mtoto kama 3 years, ama mko 8 years na mko na mtoto mmoja,
Mmoja.
Oh, mistake imefanyika kwa mtoto huyo mmoja tu.
ama
Eh.
mko na watoto watatu, mmoja ndio si wako.
Oh.
Or mko na mmoja na mmoja si wako.
Eh. Mi hadi mi nilikuwa nimechukulia that tuko na watoto watatu, mmoja si wangu.
Oh, so sina, ndo maana nilimuuliza tuko na watu. Okay, anda hiyo nini?
Yes, hiyo na.
Naweza naweza walk away.
Oh,
Juu
Uachadi wako.
naweza okay, iko hivi, iko hivi.
I go with mine.
Acha ni explain.
I go with mine, brother.
Acha ni explain. Acha ni explain.
Ehe.
Huwezi chukua watoto, huwezi wanyang'anya mama.
Huwezi chukua watoto kweli.
For real.
Huwezi.
Huwezi.
That's I know.
Huwezi, yani kitu na
With this
I know that.
huwezi.
generation,
I know that.
Huwezi.
huwezi chukua hata ukuwe nani.
I know that.
Huwezi.
So, kitu naweza fanya, I can decide to walk away, but nitakuwa nawapatia support. But naishia natoka. Hivyo tu. Hivyo.
So but
I'll do that.
A mistake is just done once.
you'll just regard them as your kids,
Bro.
Hadi tuseme hadi wewe nje, hadi wewe umefanyia
but wewe umeenda.
Eri kuje na mtoto. Eri ni kuweka huko na mtoto.
Okay, what if?
So you prefer kuoa mwenye ako na mtoto.
Eh, hiyo iko on.
But the rest of watoto wakuwe wako, si ndio?
Let me ask you, umeprefer kuoa
Iko sawa.
Walai, walai, walai.
Dem na mtoi.
Than mwenye anakuja kucheat na watoto wengine wa nje.
Mtoto mmoja, mtoto mmoja than mwenye anakuja.
Hapana, mimi nayo siwezi oa dem ako na mtoto, by the way.
Kuna
By
These
As in,
madem.
things are the
the way,
Sikiza.
same.
Acha nikwambie.
siwezi.
These things are the same.
ameprefer, as in,
Acha nikushow.
Ameprefer, siwezi.
amesema tu in terms ya
Ona, sikiza.
Heri nipate kwangu.
Sikiza nikushow hivi.
sikia.
At least nisipeleke the nini, itango aje hiyo shame huko nje.
Yeah, these things are the same.
Yes.
Ona, ukienda huko ukirudingi ushago.
Mimi si hakuna venye naenda niambie mama yangu, by the way, niketi naye chini. Ati, "Hey mom, by the way, sikia.
Sikiza.
Unasikia unaona dem mwenye ako na watoto wangu watatu. Moja si wangu."
Ni mbaya.
Ni mbaya hiyo, si na siwezi.
Yeah, cheki, sikiza.
Unless
Unaona ukirudingi ushago,
the dad
Aha.
unapata kuna kadem fulani alipata bola akiwa class 7.
is not there.
Eh? Na si kwa kupenda kwake, si ndio? Maybe zilikuwa tu mchezo za 1 2 1 2.
Yeah, jua hadi wewe ulizifanya.
Akapata.
Jua na ulifanya.
Unaona?
Hadi wewe mwenyewe unajua ulifanya.
Ikafanyika. Eh, we mwenyewe unajua.
Yeah.
But juu mi nilijua na huo dem hakujua. So unaona hiyo ilikuwa mistake.
Ilikuwa mistake hiyo.
Sizi bagua. Mtu kaa huyo unaweza muoa. Eh.
What if, no, literally, I just have a question.
For me, I cannot. I cannot do that.
What if you find out the kid was not yours and actually ilikuwa tu makosa?
Aha.
Umeona kama venye unaweza ingia tu, tuseme dem alienda tu pub kama kawaida tu. Venye amezoea tu kupiga nini zake.
Bro.
Sikize.
It's never a mistake.
Sikiza, akapigwa drunken pale hivyo, si ndio?
Hey.
Ikadragiwa. Ikadragiwa, eh.
Eh.
Makosa ikafanyika, si ndio? Ako like hakujua hadi yeye, aliamka tu vizuri tu akakuja tu home, si ndio?
Amedragiwa wapi?
Eh?
Club.
Wa club.
That was the mistake.
Yeye alienda kufanya nini kwa club?
Tuseme anaendanga.
Anaendanga. Na ni bibi yako.
Eh.
Then you have a problem.
So wewe ulikuwa unamwachia. Wewe umelala kwa nyumba aende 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 club, si ndio?
You have a problem. How comes your wife is going to anaenda club?
Hakuniambia. Tuseme hakusema akienda.
So wewe unaweza kuwa kwa wakeja, bibi yako amekwambia ninatoka naenda club.
So
Wewe umelala kwa nyumba ameenda club.
unamwacha?
Edu, acha nikushow bana mademo saa hii.
Mademu sasa huwezi
Nimekuambia
No,
control.
generation.
Huwezi
nimekuuliza tu swali.
No, nimekuuliza tu swali.
control. Demu sasa huwezi control.
No, huwezi control, sikatai.
Yeah, huwezi control.
Huwezi control. Then if you cannot control her, then you walk away.
Sikatai.
You leave that marriage because that is not marriage.
Sasa utakuwa unashinda ume walk away.
Umeshinda umewalk away kila mahali.
Utashinda ume walk away, ume walk away.
Sijasema the fact ya
Siwache ajitreat kama mtu.
Akichoka atatulia.
Akichoka atatulia.
wacha nikuulize,
No.
Basi ndio hiyo.
Hey, who are these guys? Who are these guys?
No, wacha Floki nijibu hii swali. Wewe umelala kwa keja, wife anakwambia mko mmemaliza supper, anakwambia mimi naenda club.
Eh.
Ah, hapana, naye hawezi sema hivyo.
Wewe ulale. No.
Hawezi sema hivyo bana.
Whether amesema ama hajasema.
Lazima tu
Anauliza
Yeye ameenda club.
atanidanganya.
Si unajua tu umedanganya
Like
Wewe umejua ameenda club na umelala.
tu.
Are you comfortable with that situation? Ujuenge tu mimi nalala, dem ameenda, my wife ameenda club.
'Cause tuseme literally ameenda club umezoea kuenda, si ndio? Like tuseme si kuna ule tu club tu.
Hata kama ni club
Hata kama ni
hata kama ni club,
mmezoea.
restaurant umezoea, si ndio? Si unajua na kila mtu hapo. So literally hadi time utaenda hapo utaambiwa, bibi yako jana alikuwa na A B C D E F G H, si ndio?
Wachana restaurant. So wewe, how comfortable are you
Yes.
Let me
how
guys?
ask you, let me ask you, like
comfortable?
Yani wewe umelala kwa bed,
a good example
Literally, I'm
wife ameenda nini?
ni
comfortable cause literally let me say it. I'm comfortable cause mimi namwambia tu, unasikia kweli enda, ni sawa basi.
si ni sawa.
Si I don't want to know, I
Now you know what she's going to do there?
Si ni shauri yako.
don't care.
You don't care.
You
It's up to you.
One thing she loves me, si ndio?
don't care.
Eh.
Ananipenda, si ndio?
Who tells you that she loves you?
Alikuja mbona?
Mbona akuje?
Mbona akuje?
For so, she, kwani hao mababas wenye wanawadate because of what?
Ya kinywero.
Wanawapenda.
Ya kinywero.
Kinywero bana. Mimi kama
Ya kupigiwa massage
So what
baba
massage.
makes you think that for you?
hadi mimi naweza taka kuwa baba siku moja, by the way.
So
Alafu sasa how
Eh.
what makes you think that she's not doing for you the same?
do you think nini wako anaweza kosa kupeana sababu ya nini?
Cheki, nikuulize aje Edu. Like a good example is Diana Muru ama Maru ama the Bahati huyo. Do you think unaweza mcontrol sahi? Do you think Bahati anaweza mcontrol ati usiende club? Do you think?
The man still has the power.
Bro.
Yes, hadi hata kama uko na power. Like never
They still have the power.
But akiamua kwenda ataenda.
control someone. Umeona the moment umeanza ku make ni ati, oh, usiende hivi. Oh, usifanye.
Let me ask you.
Oh, usifanye.
There's this celeb
Let me ask you. Let me ask him.
Example mzuri.
that uliwahi taja, kuna hii celeb mwenye hata uliwahi taja tukiwa in one of the podcast.
Nani huyo?
Ukasema akiwa huku nje ni mwimbaji, I think. Sijui ulisema nani, mkubwa tu. Ulisema akiwa huku nje yeye ni celeb, but akifika kwake kwa nyumba atafanya kazi, wife duties zote, atapika, atakuja afanya nini, ajinyenyekeshe.
Eh, umenyenyekea.
Na huko nje ni celeb, ni mtu mkubwa kabisa mpaka anapewa kama hata escort ama nini, but akifika kwake nyumbani.
Alikuwa nani huyo? A good example ingine mzuri, Jeff. Do you know Vera Sidika?
I know her.
Do you know Brown Mauzo? They were married. Na Vera Sidika bado alikuwa anaenda clubs, anaenda Kakamega, anaenda Coast, anaenda wapi?
Yeah.
Na wako na watoto na
Like we're
Let me ask you.
wameoana.
not, like literally kitu najua we are not in the millennials type of era.
Eh, like hii generation ya sahii bana.
But like umeona hii generation sasa, wacha hadi sisi sawa wenye wanakuja ni
Aish. Ni mbaya sana.
Let me ask you. Let me ask you.
mbaya.
For you, kama umeoa dem, role yake ni gani kwa hiyo relationship yenu?
For me, yeah, for me, yeah. Role yake.
That's now.
Companionship.
That tutakuja
Hiyo tu.
Hiyo tu. Hiyo tu.
tuongelee. That's another nini.
Eh.
Hiyo ni topic mzima huwezi malizia sasa hivi.
Hiyo ni another topic, hatuwezi maliza. Hatuwezi maliza hiyo
Hatuwezi
Juu ukianza
topic sasa.
maliza juu ya time.
kuiguza sasa hivi bana tutaipiga hadi
Hatuwezi.
No, I just wanted to understand ndio nijue you are reasoning from which context.
mwisho.
Reason from context of companionship. What about you?
Ni companionship tu.
Only that.
Hiyo tu. Kwani
Hiyo tu.
I'm okay.
nini inahitaji ingine?
Kuna kitu ananiletea?
I'm okay.
Kuna kitu anakuja nayo kwa nyumba?
Ah.
Mi nilikuwa na nyinyi,
Eh.
Eh.
but sikuwa naelewa on what context.
Ah,
So I understand you, so it's okay.
But ni sawa, tupatane the next episode. Hii kitu ni moto, ni mbaya.
It's okay.
Hiyo ni mbaya. It's not
Tupatane sawa.
Eh.
just companionship. Companionship yenye tu iko pale juu. Sawa. Kuna zingine but huwezi
Si hizi za nyasi nyasi hizi, ah.
Hi,
guza.
Kuna zingine za upuuzi.
Leon.
Si ndio? Kuna zingine lakini ukiamua kuziguza ni mingi, si ndio?
Lakini still mko far. Kama the thing is just about companionship, then you're far much better.
Then you guys are okay. Then you guys are okay.
Jukani mapenzi, kani story ya
Ati you're much far behind. Behind from what?
Not companionship.
mapenzi na nini nini.
Eh.
Companionship kwani mtu ku have someone mwenye anakupenda.
No, the name companionship yenyewe iko na vitu mingi ndani yake.
Iko na vitu mingi.
Unaongelea ya Bible, si ndio?
Yeah?
Companionship ya Bible.
Ah, si ya Bible.
Ah, Jovius
Eh.
Ni mbaya, si ya Bible.
ni juu ile ni kubwa.
Hiyo topic ni kubwa.
By the way, tutakuja tumalizie tu.
Hiyo topic ni kubwa by the
Sawa, I
We shall go back to that
way.
understand. I understand.
topic.
Jeff ukianza kuingia huko.
The next episode tunaipiga raw.
Kabisa.
All right.
Tunaipiga raw talk.
Hivi tu tukutana hapa.
Hivi tu. Eh.
Sawa.
Tukutana hapa for the next nini.
All right.
So wacha tumalize parting shot ya kila mse. Tunaanzia kuna unapiga nini?
Ay, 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 ay.
Ama tukafunge hivyo.
Ah, lazima nipige moja bwana.
Hebu piga.
Nianze na yangu.
Tuanze na Jeff JJ.
Okay, this is mine. It's either you step up or you back down and you vanish and perish. That's all.
Bwana ingine mwecheche, eh? Ukiamua kukua cheater, be a cheater. Ukiamua kukua loyal, be loyal. Sasa very nice.
Loyalty siku zote but hapana. Kidogo nataka unapiga tu junction.
Tunaita diversion fulani.
Si mimi nimesema, ni mdomo. Peace, Leon.
Ah, mimi nasema cheetah is the fastest animal. Never be caught, my friend.
Ai.
Ni mbaya.
Shenzi sana.
We are out.
Call me.